Ambapo sisi kwa kufikiria na kutambua changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili jamii yetu, tukaona haina maana ya sisi kukaa mjini ama kuishi sehemu mbalimbali katika dunia hii na kujisifu huko tuliko ikiwa jamii yetu iko nyuma kimaendeleo. Kwa hiyo tukakutana tukasema tuunde jukwaa la maendeleo Kisarawe. Jukwaa hili limejikita katika maeneo mbalimbali kuanzia elimu. Mheshimiwa diwani hapa alizungumzia afya, lakini pia tunagusa huko. Atakuja hapa mweka hazina ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala ya ardhi, atakuja kuzungumzia nafikiri masuala ya ardhi pia. Huko pia tunagusa. Kwa hiyo ni jukwaa ambalo linagusa kila eneo la jamii yetu. Wazalendo! Shule ya msingi Buguruni tarehe 31 mwaka 2016 ilikuwa kuanzia saa 4 asubuhi. Hapo ndipo swala zima la ondoa ziro lilianza. Tuliona kabisa kwamba jamii yetu inakabiliwa na changamoto hii ya elimu. Ilizungumzwa hapa kwamba sisi kama wanajamii ya Kisarawe, sina maana ya Wazaramo peke yake, yeyote anayeishi Kisarawe huyu ni mzalendo. Ndugu yangu mwalimu mkuu hapo, nafikiri wewe inawezekana sio mwenyeji wa huko, lakini wewe ni sehemu ya wazalendo kwa sababu unawahudumia vijana wetu. Kuanzia pale tuliona sasa ni nini ambacho tunaweza tukakifanya kwa uchache wetu, kwa udogo wetu kama wazalendo. Tulikutana na jamii yetu kule, ilikuwa Mzenga nafikiri mwaka 2016 mwishoni kuingia 2017. Wakatuambia kuna changamoto ya ufanyikaji mitihani ambapo kila wiki wanafunzi wanatakiwa wafanye mitihani. Tukasema kama swala ni mitihani, kinachoweza kurahisisha hapa ni vitendea kazi vyote. Na mkumbuka Alexander Bell alipata kusema, jamani, mimi huwa napenda kunukuu, kama mlivyoambiwa ni eneo langu ni uchambuzi, kwa ni sehemu pia ya walimu. Alexander Bell alipata kusema, before anything, preparation is the key to success. Kama hatuwaandai hawa wanafunzi kufanya mitihani, wakajiandaa wakajua mitihani inajibiwa vipi, na hapo hapo wakaondoa uoga wa kufanya mitihani, watafaulu vipi? Kwa hapa ndipo unapoona ondoa ziro ilianza. Kwa tukaona sasa tuanzie na kata ya Mzenga kupeleka mashine ya fotokopi. Tulipeleka pale, tunashukuru tulipokelewa vizuri, na uzuri wa kampeni hii tuliona matokeo yake ya mwaka 2017. Tuliweza kupunguza sifuri kutoka 400 mpaka 200. Haya ni mafanikio wazalendo. Ingawa lengo la kampeni hii ilikuwa ni kuondoa kabisa sifuri, ila ni imani yangu kadri siku zinavyoenda basi tutafanya makubwa zaidi, na si mwingine wa kufanya haya. Tukumbuke mwaka 63 rais aliyekuwa wa Marekani kipindi hicho John Fitzgerald Kennedy alisema, aliambia dunia, ask not your country do for you, ask what will you do for your country. Jiulize, usijiulize nchi yako itakufanyia nini, jiulize utaifanyia nini nchi yako. Wazalendo kwa kubeba hili, tukaona tuna dhima kwa jamii yetu, tukaona tuna dhima ya kusaidia katika eneo la elimu kwanza, kwa sababu bila ya elimu hawa vijana wetu maisha yao yanaweza asiwe tunavyotarajia sisi, kwa maana yanaweza akawa mabaya. Kuhakikisha kwamba vijana pia wanakaa kambi katika kila kipindi cha karibia na mitihani, tunawawezesha kwa kila namna kuhakikisha wanafanya vizuri katika mitihani yao. Jana pia mwezi wa 10 tulifanya harambee kubwa pale kwa kushirikiana na mbunge wetu ambaye pia ni waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Suleiman Jafo. Nafikiri huku ni pake pia. Tulishirikiana pia nakumbuka na ofisi ya mkuu wa wilaya kuhakikisha kwamba sifuri zinaondolewa katika wilaya ya Kisarawe.
Tutahakikisha tarafa zote hizi nne zinapata mashine ya kudurufu, kwa Kiingereza tunasema photocopy machine. Tutaenda pia kwenye ngazi ya kata, tutahakikisha kata zetu 17 zote zinapata mashine za hizi photocopy machine. Tukitoka kwenye ngazi ya kata, tutahakikisha kila sekondari katika wilaya hii inapata mashine za kudurufu. Kwa hiyo lengo ni kuondoa sifuri mpaka mwisho wa siku, tuhakikishe kwamba sifuri imekuwa ni historia katika Kisarawe. Wazalendo!